Italetwa kwa ajili ya kuvitoa kuvipeleka katika maskuli.
Hizi mimi nitapata lini?
Hizi nitakuletea ofisini kwako.
Hizi uniletee zote ofisini kwako. Hizo tools zote ambazo zinatumika uniletee, na isizidi Jumatatu.
Nitakuletea. Tunatumia sawa, hamna shida. Sasa hivi tunaelekea Betasi kwa ajili ya kuona ofisi yetu namba 2 na kufanya mazungumzo na watendaji.
Petrus na wafanyakazi.
Kwa hivyo tumeomba lazima tumpate huyu mtu.
Na manunuzi pia mshaandikia barua.
Ndio zote mbili tushaandikia barua.
Haya, Jumatatu pia uje nayo ili tujue nini kinakwamisha.
Mratibu wa mkoa wa Kusini, wengine wako Betasi tayari kama nilivyokueleza.
Wengine wako wapi? Wengine wako Serikali inaangalia utaratibu wa kuboresha pia maslahi ya walimu. Sasa basi, wakati wakiboresha maslahi ya walimu, tusije wakaguzi wetu nao wakasahauliwa. Hili liko kwenye wizara yetu. Maana yake si kwamba tunafanya walimu tu, pia wakaguzi ni walimu. Kwa hiyo mkurugenzi, nataka uwe smart katika pale utapojenga hoja na kusoma mazingira ya maktaba, si ndio? Ili muweze kuja kuwa mnaitumia, si ndio? Hii ili muje kujifunza. Niliteuliwa kwa elimu na mafunzo ya amali tarehe 8 mwezi wa 3. Mimi na dadangu leo naibu waziri. Mheshimiwa Rais amejenga imani kubwa na sisi, katupa kipande hiki cha elimu ili kuja kuweza kuwasaidia au malengo ya Chama cha Mapinduzi ambayo inachoongoza serikali hii ya awamu ya 8. Kwa tunachokiomba kwenu ni malengo. Tunaongea kwa upole, hatuongee kwa kutoleana ukali. Na hisi lugha tunaitumia tutafahamiana vizuri. Kwa hiyo tunachokiomba kwenu ni mashirikiano. Mpe ushirikiano mkurugenzi pamoja na sisi ambao, na huu ushirikiano tunaamini ulikuwepo, sababu sisi sio wa mwanzo kwenye wizara hii, washapita watu wengi, na naamini mnawapa ushirikiano mzuri. Chengine nachokiomba kwenu ni utendaji. Tuimarishe kwenye utendaji, tusifanye kazi kwa mazoea. Unavyotuona si wakali, lakini sisi ni wakali, si watu wa kubadilika. Ukimwangalia Mheshimiwa Waziri, mtu wa kubadilika, usimuone tu na wembamba wake na ufupi wake. Ukiniona mimi, wanaonifahamu wananijua, dakika 2 mara niko hivi, dakika 2 niko hivi. Kwa hiyo kikubwa tunachokiomba ni utendaji.